Limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliokuwa wakitafutwa kwa tuhuma za mauaji ya Editha Anderson. Huyu alikuwa mkazi wa Kilimahewa katika manispaa ya Bukoba. Watuhumiwa hao ni Mtalemwa Answali, huyu ni mkazi wa Kashenye kata Kashai, pamoja na Kennedy Muganyizi, huyu ni mkazi wa Kashenye pia kwenye kata ya Kashai. Watu hawa walifanya kitu ambacho kimsingi ni cha kijinga. Editha alikuwa na mme ambaye ni bodaboda. Kwa bahati mbaya akawa na mahusiano ya kimapenzi na mwenzake ambaye walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Yule waliokuwa wanafanya kazi naye sehemu moja akaingia uwivu baada ya kuona yule mpenzi wake ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Yaani hao wote wawili ni wezi, lakini kwa sababu kaanzisha mahusiano na mwizi mwingine, roho ikamuuma. Badala yake siku ya siku akamuita sehemu ambayo aliona yeye kwake itakuwa rahisi kufanya tukio ambayo kwa muda mwingi walikuwa wakikutana, akamniga kwa kutumia mtandio na hatimaye wakashirikiana na mwenzake kumuondoa hapo na kwenda kumweka kwenye eneo jingine ili asiweze kutambulika kirahisi. Ndio maana nimesema ni tukio la ajabu, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kulitarajia.